PADO MC, mmeingia rasmi sasa kwenye hamasa kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudani. Hamasa zimeanza na wewe ndio msanii ambaye mara zote umekuwa tegemezi kwa Young Africa. Na goma lako linapigwa nalisikia.
Kabisa. Leo nilikuwa media moja kubwa sana ya mziki Wasafi, tulikuwa tumezindua wimbo wetu, ni kama sehemu ya hamasa. Mbwai mbwai, kata tiketi mwananchi, unasubiri nini?
Maana yake nini? Mbona kama ugomvi sasa?
Yani mbwai mbwai ni kwamba vipi watu wametuzoea, kwa sababu watu wametuzoea, wanatuona kama sisi timu ndogo.
Inakuwa kama ubaya ubwela.
Unajua Yanga sio timu ndogo, unajua wao wanatuchukulia sisi poa, wanaona wanatuweza baada ya matokeo ya mechi mbili zilizopita, umeona? So tunataka tu prove wrong kwamba tunakwenda kuwapelekea moto watu ambao wao wanajua wanashirikiana nao, sababu mpaka dakika hii wale watu wamepokelewa, sisi hatujui wamefikia wapi, na waliowapokea tunawajua.
Kwani nyie mnataka kufahamu wao wamefikia wapi?
Lazima tuwe na mashaka kwa sababu hii ni nchi yetu, unajua wao wamekuja kwetu sisi, sisi ndio wenyeji wao, lakini wamepokelewa na watu wengine.
Wakina nani?
Ndugu zetu Makolo, wamepata ndugu wa hiari, wamefikia, unasikia wako Bunju, inasemekana wako Bunju.
Upande wa pili.
Kwa hiyo itabidi tukomae, haina noma, mpira utaonekana uwanjani pale.
Kuelekea katika mechi hizi za Ligi ya Mabingwa Afrika, bado kuna utofauti katika ufanyaji wa hamasa, na kama kuna changamoto ni zipi ambazo pengine wewe kama msanii unakutana nazo?
Mwanangu, si umeliona jua hili? Hii ndio changamoto ambayo nakutana nayo hapa. Huwezi kumuona Harmonize, huwezi kumkuta msanii yote mkubwa hapa. Hapo utamuona Pado kwa sababu ndo mwenye Yanga yake, umeelewa? Kwa hiyo hata wale ambao wanasemaga bwana Pado nyimbo zako na za wachezaji tu majina, mimi nimesimama kwenye engo yangu. Mimi ni msanii wa hamasa, kazi yangu mimi kuimbia klabu na wachezaji wangu, umeona? So sasa isionekane eti mimi nataka niimbe nyimbo kama ikae milele, yani kama zana au ikae kama, hapana. Mimi nitapewa shughuli bwana, shughuli ya Dube namaliza Dube, shughuli ya Boka namaliza Boka. Kuna goma la Boka, hilo ndo hatari.
Ah, linakuja ama tayari?
Oh, goma tayari, mimi nasubiri ratiba tu, nafikiri tuangalie nyakati nani anafuata.
Vipi kuhusiana na goma la kocha mpya?
Eh?
Goma la kocha mpya bado hujaliandaa?
Inategemea, unajua
Au unasubiri uone kama ana kitu?
mimi nina nyimbo nyingi. Umesema nani?
Kocha mpya wa Yanga.
Kocha mpya, si ndio hii mbwai mbwai? Au hujasikia ile verse inasema kwamba inasema huku kwa wakubwa ikambali na watoto, oya Ramovic wapeleke moto, mechi ya kibabe rumbaya na unoko, akipiga chenga kibambi chomeka ugoko.
Bwana, nikushukuru sana.
Eh?
Shukrani sana.
Baleke na Dube anze nani? Anze yote tu si kwetu she. Si unaelewa?
Shukrani sana.
Asante kaka.
Katika soko la Buguruni, na kama unavyoweza kushuhudia mashabiki.
Tumekuja Buguruni. Tumekuja Buguruni. Kama tumekuja Buguruni, tumepokelewa vizuri na watani zetu.
Yes. Yes.
Na wametupa vizuri of course.
Yes.
Sio tu uwanjani, hadi kwenye matikiti.
Yes. Yes.
Nimekula tikiti moja tamu kweli kweli.
Yes.
Nikawauliza, ili tikiti linalimwa wapi?
Yes. Tabora.
Wakaniambia Bunju.
Pisha, pisha, pisha.
Wewe umesema wapi?
Pisha. Oh, haya matikiti yalimwa Tabora. Na sisi tumewapa asali. Na mmoja kaonja utamu. Kaona utamu wa asali.
Na amekubali.
Bwana vitu vyekundu vitamu.
Na kaona utamu wa asali.
Bwana limeisha bwana.
Oh baba, hii ni Tabora na Tabora yenyewe.
Vitu vyekundu vitamu vikiliwa.
Na Tabora haya matatu, tunawapa matatu.
Ha?
Tunawapa matatu.
Sawa.
Tunawapa haya.
Umesikia ndugu yangu?
Tunawapa matatu.
Mimi nilikuwa najiuliza, kwa nini anafungwa mara 4 mfululizo?
Tunawapa haya matatu. Haijalishi.
Kumbe vitu vyekundu vitamu blaza.
Haijalishi. Mmeapa watoto.
Ai,
Mmeapa watoto. Wewe mmeapa watoto sasa.
Na nyewe
Mmeapa watoto.
Hivi sikia, hili tikiti la goli 5 ndo lilipandwa ili hapa.
Tabora. Hii imetoka Tabora. Hili limetoka Tabora. Hili limetoka Tabora. Na tumewapa, hili limetoka Tabora.
Tikiti la goli 2.
Na wamekula.
Na wamekula.
Tikiti la goli 2.
Hili limetoka Tabora.
Kaka, subiri nikwambie kitu kimoja. Ngoja kidogo.
Tikiti imetoka Tabora hiyo.
Tunaongea fact. Sawa? Simba amefungwa na Gamondi mara ngapi?
Mara 4.
Ndani ya mwaka mmoja, mwaka huu kaongezwa damu, kapigwa mara ngapi?
Yanga
Baada ya kuona wameshindwa kipindi kile kumfunga Gamondi, baada ya kuona wameshindwa kumfunga nani?
sababu.
Gamondi, wakaanzisha ndani ya Simba kitaasisi kidogodogo cha udalali ili kutafuta timu za nje zije ziwashirikiane wamfunge nani? Yanga.
Timu yenyewe Tabora.
Huko ni kufilisika. Yaani mtu umetoka kwenye kushindana naye mpaka unaamua kumtafutia mtu aje amfunge tena, na wewe unaongeza nguvu za hadi za pesa. Huko ni kufilisika. Na maana wewe sasa hivi huna ushindani tena na Yanga. Mimi nikwambie kitu kimoja, Tanzania Yanga hana mpinzani tena mwingine. Huyo Tabora unamzungumzia wao, pila la Gamondi.
Tunakuja kumpiga nyingi kwa sababu sasa atakuwa tena raundi ya pili hana mshirika, afu tuko kwao. Bao nyingi sana.
Tusiwe bana. Bana, ni washukuru ndugu zangu wa Ubaya Ubwela. Wa nyie Ubaya Ubwege. Ndugu zangu Ubaya Ubwege. Ndugu zangu wa nguvu mbili. Sawa, wametupokea vizuri.
Tiketi mmekula.
Wanaongea hapa afu wamekata tiketi.
Bwana kaka, umekata na tiketi?
Eh?
Umekata na tiketi.
Ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi tiketi?
Tarehe 26.
Ya kwenda wapi tiketi sisi?
Ah?
Tiketi tuende wapi?
Jamani wananchi, mechi tarehe 26, tarehe 27 unaenda kupiga kura, ukirudi nyumbani hamna mechi.
Kwa hilo nataka kuondoka begi langu.